Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekufahamisha kwenye utangulizi ni kwamba mada yetu leo ni kuhusiana na elimu ya sekondari ya kiwango cha chini ambayo wengi wanaifahamu kama junior secondary. Watahiniwa jumla milioni 1.2 walikamilisha mtihani wao wa gredi ya 6 hapo jana, na walikuwa na matumaini makubwa ama walikuwa na matarajio ya kujiunga na shule za sekondari katika kiwango cha chini, lakini hakukuwa na uhakika iwapo wataingia katika shule za sekondari ama watasalia kwenye shule zile za msingi ambazo wako kwa sasa. Na kuna jopo kazi ambalo liliteuliwa na Rais William Ruto kushughulikia swala zima la jinsi ya kuimarisha mtaala wa CBC, ambapo lilikuwa na majuma kadhaa ya kupata maoni kutoka kwa washikadau pamoja na wananchi kwa jumla kuhusiana na jinsi mtaala wa CBC unavyoweza kuimarishwa na kuwa hata bora zaidi kuliko jinsi ulivyo kwa sasa. Na hii leo jopo kazi hilo lilitoa ripoti ya awali ama ya mapema, interim report, na kuiwasilisha kwa Rais William Ruto, ambayo ripoti nzima haijatolewa kwa umma, lakini kuna muktasari wa vipengee vitano ama masuala matano ambayo yameweza kutiliwa mkazo, na hiyo ndiyo ambayo tuko nayo kwa sasa. Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza ni kwamba tutakuwa na wageni wetu wawili ambao wanaelewa swala zima hili. Paul Wanjohi ambao ni mshikadau katika sekta ya elimu yuko nami hapa kwenye studio, asante sana. Pia tunaye Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu na ana uzoefu mkubwa kuhusiana na maswala ya elimu. Atajiunga nasi baada ya muda usiokuwa mrefu kwa njia ya Zoom, kwani yeye ni mwalimu katika taifa la Rwanda, na namuona ni kwamba anajaribu kujiunga nasi, tutakuwa naye katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kabla ya hayo kidogo tu nitaje baadhi ya masuala hayo matano. Na suala la kwanza ni kwamba wale wanafunzi ambao walifanya mtihani na kukamilisha hapo jana mtihani wa gredi ya 6 hawataelekea kwenye shule za upili, shule za sekondari, watasalia katika gredi ya 6, katika gredi ya 7, ya 8 na 9 kwenye shule za msingi ambazo wako kwa sasa. Mwalimu, naona unatingiza sana kichwa kuhusiana na hilo kabla hata ya kuendelea kwa haya mengine manne ambayo yamezungumziwa. Swala hili kwa sababu ni kama kidogo limewapata baadhi kwa hali ambayo hawakuwa wanatarajia. Kuna vile ambavyo imewaacha wanafunzi wapi mwanzo? Wanafunzi, kwa sababu hawa ndio tunaowapa kipaumbele, waliomaliza mtihani hapo jana, mtihani wa kitaifa, hawataelekea katika shule za sekondari, bali watasalia kwenye shule za msingi walizo kwa sasa, waendelea kwenye gredi ya 7, ya 8 na 9.
Asante sana Agnes. Niseme ya kwamba wale wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa KPSEA wa gredi ya 6 wengi walikuwa na matarajio mengi na makubwa, kwa sababu kulingana na vile wa Kenya tunazoea, watoto wanapofanya mtihani wa national exam wao matokeo yakitokea lazima wana transit in a different area, na jambo hilo likatiliwa mkazo zaidi na Kenya National Examination Council ilipowapa fursa ya kuchagua shule ambazo wao wangetaka kuenda au wakitoka primary wangeenda zile shule, na tukasema hapa hapa tu ya kwamba hilo lilikuwa ni hatua au hiyo ilikuwa ni hatua ambayo haikufuata kidogo, kwa sababu tangu mwanzo tulijua kwamba hawa watoto walikuwa watoto wachanga na kuwa transit waende katika shule za sekondari ambazo wanafunzi walio pale wako na umri wa kiwango cha juu, hawangeingiana vyema hata kidogo.
Wa kiwango cha juu. Hata walimu wenyewe wamezoea kuwafundisha ama kuwa na wanafunzi ambao wana ukomavu wa kiasi fulani.
Leo tumejadiliana na mwanafunzi mmoja wa gredi ya 6 aliyemaliza mtihani jana, na akasema ya kwamba ye mwenyewe angelitaka kuendelea katika shule yake ya msingi kwa sababu walimu walionao wamfahamu, wajua uzito wake katika sehemu mbalimbali, uchache wake katika sehemu zingine, na kwa hivyo huyu mwalimu ajua competencies zake vyema. Sasa imagine huyu mtoto akipelekwa katika shule ya sekondari na anapata walimu ambao hata hawajafunzwa kufunza CBC,
Hawana ile tuita patience.
hata sio patience. Unaona walimu ambao wako katika shule za sekondari katika nchi yetu sasa hivi wamefunzwa kutumia mfumo wa 844, lakini sio mtaala wa CBC. Na ujua kwamba hao wanafunzi ambao wanatoka grade ya 6 wamezoelea au wamezoea kufunzwa na walimu ambao Pia ingawa hawakuwa wamehitimu zaidi, wale walimu wako na mbinu za kufunza CBC, wako na ule uzoefu.
Wana uzoefu fulani.
Na tena tukienda kwa ile kitu tumesema patience, kwa sababu hawa watoto ni watoto wachanga. Unaweza angalia sasa vile mwalimu ataweza kushaganya pale anafunza 844 na tena anafunza CBC na ni secondary, kwa sababu masomo ya secondary yanahitaji kwenda kina zaidi kuliko katika shule za primary. Katika primary hawa watoto pia walikuwa wanafunzwa na walimu waliofunza 844 na pia CBC. Lakini tangu wao watoto wakiwa grade ya 3, wale walimu walipewa mafunzo, ingawa ni kwa ufupi, walipewa mafunzo nyakati za likizo, na wao walimu ingawa hawajapata vyeti vya kuhitimu, tunaweza tukasema ya kwamba wamejua kuwahado hao watoto. Kwa hivyo wengi wa hawa watoto wamechanganyikiwa kwa sasa. Wamechanganyikiwa kwa nini? One, wazazi wao popote walipo walijua kwamba hawa wanafunzi walipofanya mtihani wa kitaifa kuna zile shule ambapo wataitwa. Kuna mmoja amesema, oh, mtoto wangu nilitaka aitwe Mangu.
Kwa sababu hata tayari walikuwa wameshachagua zile shule.
Wameshagua. Sasa walijua kwamba mtoto wake ataenda Mangu, na sisi tukajua ya kwamba kusema hii ni CBC na hii ni 844, hakuna vile ungewafanya wachague kama 844, kwa sababu CBC wanafanya competencies. Huwezi ukaenda Mangu kwa sababu ulipita kwa CBC. Hivi ni kusema ya kwamba pengine mtoto fulani yuwafanya vyema katika michezo, mwingine ni katika sayansi, mwingine ni katika teknolojia. Kwa hivyo yale mambo ya kuchagua shule yatajulikana au yatafanyika vyema katika gredi ya 9, ili mtoto anapochagua kwenda senior school atajua ataenda wapi. Lakini kwa sasa hivi najua kwamba hawa watoto wetu wachanga wengi wao wanaanza kuchanganyikiwa, especially wale ambao wametoka shule ambazo hazikuwa zimepata barua ya kuwa na shule za junior secondary.
Kwa sababu si zote zilikuwa zimeidhinishwa, sio?
Sio sote agi. Na unapata ya kwamba kuna pia shule zingine ambazo zilikuwa katika ile harakati ya kupata registration. Hiyo pia ni changamoto kwa sasa hivi kwa sababu haijafafanuliwa, lakini najua hii itatolewa kwa taarifa kamili siku ya kesho.
Kwa sababu kwenye haya maelezo tumeelezwa kwamba Wizara ya Elimu itakuwa inatoa maelezo hata maelezo na mwongozo zaidi.
Ndio huo sasa. Tutaelezewa zaidi na pia tujue wale walimu ambao watafunza katika shule za junior secondary, kwa sababu pia zitakuwa mtoto anapotoka grade ya 6 kwenda grade 7 ni lazima afunzwe na mwalimu ambaye amehitimu katika kile kiwango. Na sasa tujue wale walimu watatoka wapi, kwa sababu hatuja train walimu wa kufunza grade ya 7 wako wapi, especially in the private schools. Walimu wale watatoka wapi? Hawa watoto wetu watafunzwa pia na walimu wa 844. Kwa hivyo tuko na wakati sasa, na ningesema hivyo ingawa pengine singetaka kupreempt ile ripoti ambayo rais ataitoa kesho.
Ataitoa kesho.
Tungesema huu wakati wa likizo ya Krismasi, walimu wote ambao watahitajika kufunza wanafunzi wetu katika grade ya 7 wapewe mafunzo kamili kwa hiyo miezi miwili, na najua kwamba tutakuwa tumepiga hatua nzuri mbele ili watoto wetu wasisumbuke.
Haya, asante sana kwa hilo Bwana Wanjohi. Turejee sasa kwake Otoa Sifuna, naona tayari amejiunga nasi kutoka Kigali, Rwanda. Umeweza kupokea ni muktasari wa ripoti kamili ambayo itaweza kutolewa hapo kesho. Sijui maoni yako kuhusiana na kwamba wanafunzi hawa wa gredi ya 6 ambao walimaliza mtihani hapo jana hawataelekea kwenye shule za sekondari, bali watasalia kwenye shule za msingi ambazo wako kwa sasa kwenye elimu yao ya gredi ya 7, ya 8 na 9.
Naam, pia mimi nichukue fursa hii kwanza kushukuru KTN News na haswa kwako kwa mwaliko tena kuzungumzia masuala haya nyeti sana katika mchakato mzima wa elimu ya nchi yetu. Nimekuwa nikisema kwa mara nyingi sana kwamba unapoangalia elimu au unapoangalia mtoto anapokuwa shuleni anasoma pia katika hali ya kisaikolojia. Kwa hivyo kwanza mimi kama mwalimu wa tajriba miaka mingi sana nitaweza kusema kwamba nafasi ya kusema kwamba au uamuzi wa kusema kwamba mwanafunzi atasalia katika shule ya msingi kwa kiwango fulani utapata kwamba ile motisha, psychological motivation katika kimombo, kidogo itakuwa imerudi chini kidogo, kwa sababu unaposoma miaka 6, miaka 7, miaka 8 katika shule ya msingi, Unakuwa na mtizamo wa kwamba pia mimi nitajiunga katika shule ya sekondari ambayo si mazingira ambayo yaliyopo. Tuliweza kuzungumzia hili swala sana, lakini ninaelewa ni kwa nini uamuzi kama huo umependekezwa na hili jopo ambalo kwa kimombo linaitwa Presidential Working Party on Reforms, kusema kwamba watasalia katika shule za msingi limechangiwa sana katika kile kipengele tulichokiita rasilimali au miundo misingi, infrastructure. Utapata kwamba shule za sekondari nyingi hazikuwa tayari kabisa kuweza kuwaalika hawa wanafunzi wanaotoka kwenye shule za msingi, kwa sababu ni wengi sana na madarasa, bweni, vyumba vya kulala na hata pia dining hall, utapata kwamba havikuwa vingi kuweza kuabsorb hawa wanaotoka kwenye shule za primary. Kwa hivyo kwa mtizamo wangu nitasema kwamba ndio CBC ilipoanza mwaka wa kwanza na sasa hivi mwaka wa sita umefika, watoto wamefanya KPSEA, ndipo tunapo pia zungumzia swala la kujitayarisha. Katika hali kama hiyo, sisi kama nchi hatukuweza kuchukulia CBC kwa ile level of seriousness ambayo ilikuwa imestahili, kwa sababu ukiangalia miaka 6 iliyopita, Agnes, kama tungekuwa serious, shule za sekondari at least zingekuwa na uwezo kwa ile hali ya infrastructure kuweza kuwachukua. Kama hata kila mwaka kila shule ya sekondari ingekuwa inajenga pengine classroom moja, mbili, tatu hivi, bweni hapa, pahali pa kulala hapa, ingekuwa rahisi sana sasa sana wanafunzi kwenda kwenye shule za sekondari. Lakini sasa ndio hayo maji yashamwagika, wanafunzi washafanya KPSEA, wanastahili Januari wawe kwenye shule. Sasa itabidi ya kwamba hawa wanafunzi waelekee kwenye shule za primary ambazo walikuwa na. Kwanza motisha itakuwa ni yenye kurudi chini sana. Huwezi niambia kwamba Agnes umesoma miaka 6 katika mazingira hayo hayo ya msingi kule kule Gakumene. Aya, kisha unapomaliza unatazamia, na amesema hapo mwenzangu Bwana Paul Wanjohi kwamba wengine walikuwa wamechoose Alliance, wamechoose Mangu, wamechoose wapi, wamekuwa psyched up kuelekea kwenye shule za sekondari, na sasa hivi unawaambia hapana, mtasalia kule kule mlipokuwa Lakini naelewa serikali imebanwa. Unapoangalia walimu pia hawapo, hawajajitayarisha vilivyo. Nitashukuru ya kwamba kuna pendekezo kwamba walimu at least 30,000 teachers wamependekezwa kwamba na hili jopo kwamba waweze kuwa haya.
Wataajiriwa ifikapo Januari mwaka ujao.
Naam, lakini utapata kwamba hili pia ni tone tone katika maji. Unapoangalia ukosefu wa walimu katika nchi yetu ya Kenya, unazungumzia walimu karibu 200,000 katika shule zetu hizi. Sasa unapozungumzia kwamba tutaajiri pengine walimu 30,000 peke yao, na walio pengine hao tulio nao pia hawajapata mafunzo ya kukabiliana na CBC, vile vile pia utapata mzigo ni mkubwa sana dadangu. Itabidi kila shirika, kila binadamu aliye kwenye sekta hii ya elimu aweze kufanya kazi ya sulubu sana, ndiposa tuhakikisha kwamba huu mchakato mzima unaelekea vilivyo.
Haya, asante sana kwa maoni yako. Na unapozungumzia kusema kwamba kuna ni kama kidogo swala hili zima la mtaala wa CBC halikuchukuliwa kwa uzito, ni nani wa kulaumiwa?
Naam.
Ni shule labda, ama ni wizara ya elimu, ama haswa ni nani? Kulingana na maoni yako, ni nani wa kulaumiwa?
Lawama inaelekea sehemu zote, Bi Agnes. Lawama kubwa sana inaelekea katika serikali, kwa sababu serikali, tunapozungumzia serikali tunazungumzia Ministry of Education iliyokuja na huu mchakato mzima ikasema kwamba Kenya itakuwa na CBC. Unaposema kuna mabadiliko fulani, mabadiliko yanakuja na mabadiliko kila sehemu.
Yanakuja na mabadiliko katika rasilimali au miundo misingi, infrastructural change. Mabadiliko pia yanakuja kwa kuhakikisha kwamba personnel au human resource ambayo itatekeleza CBC ipo. Je, maswali mawili ni kwamba tulipoanza mchakato mzima wa CBC tulitarajia kwamba wanafunzi watakuwa wengi, shule hii ya junior secondary itakuwepo, na tukajiuliza swali kama madarasa, mabweni, pahali pa ile dining hall, je, yatakuwa tayari hawa watoto watakapofanya mtihani wao wa darasa la sita? Na jibu halikuwepo. Ya pili, tulijiuliza kinaga ubaga kwamba hawa walimu tulio nao ni wangapi tutapeleka refresher courses ili sasa waweze kukabiliana na CBC. Vile vile utapata ya kwamba hatukujibu hilo swala na ndiposa utapata ya kwamba sasa hivi Waswahili wanasema maji yamezidi, sasa unga umezidi maji au maji yamezidi unga. Ndiposa sasa tunajaribu kubambanya hapa, tubambanye hapa, wasalie kwenye primary school, tuandike hapa wali. Ni kama sasa unapiga kiraga, wanasema wenyewe lugha ya mtaani, unajaribu kupiga tu kiraga, ukiendelea uone kutaendaje, kuziba hapa na hapa.
Kiziba tu.
Lakini pia nimshukuru Rais kwa sababu swala kama hili CBC, na nilisema ule muda tulipokuwa tunazungumzia, nikasema kwamba ilikuwa inahitaji, it is a heavy capital intensive, inastahili rasilimali nyingi sana, hela nyingi sana. Lakini nimshukuru Bwana Rais wetu Daktari William Ruto alipo pia kumbana na hili jambo, alijiuliza kama Solomon, je, nirushe mtoto au nikague nione vile, na akasema kwamba sitatupilia CBC mbali, bali nitatengeneza jopo pia mimi nalo lije lini advice mabadiliko polepole.
Ilifanya mabadiliko.
Kwa hivyo lawama zipo chungu nzima, lawama kwenye serikali, lawama kwenye KICD, lawama kwenye wazazi community. Na mimi kama Otoa Sifuna nimesema hii mara nyingi kwamba hii sio wakati au huu sio wakati wa lawama sasa, kwa sababu sasa kama train ilitoka lazima tuangalie sasa hili gari moshi linaenda
Lazima safari iendelee.
lazima sasa safari iendelee. Labda tu tuseme kwamba pengine ilikuwa inaenda na 100 kilometers per hour, turudishe chini ifike 80 kilometers au 70, lakini tuelekee kule tunapoelekea, kwa sababu lishaondoka.
Pigwa breki.
Sasa kwa mtazamo wangu, kwa wazazi ambao wanafunzi wamefanya KPSEA, mjue ya kwamba mtaongea nao, kwa sababu sasa Bi Agnes, hawa watoto wanahitaji ushauri na saha, wanastahili ushauri na saha kabisa, kwa sababu sasa motisha ile ari.
Imeenda chini.
Nakumbuka wewe ulipokuwa umenunuliwa lile sanduku, unapanda hiyo shuttle kutoka kule uliko unaenda sasa form 1 secondary school, kulikuwa na ari ile, umebadilisha mpaka school uniform, hawa wanabakia pale pale. Bwana Kibaki alikuwa anasema pale pale tu wataketi kwenye lile dawati walilokuwa, walimu ni wale wale. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yoyote, na ni motisha utapata kwamba imerudi chini sana.
Haya, Haya, mwalimu mwenzako hapa pia atakuwa anatueleza jinsi wanavyojipanga kuandaa wale wanafunzi kimawazo, kwa sababu kwa sasa ni kama wamepigwa breki, hawataelekea kwenye shule za sekondari, watasalia kwenye zile shule za msingi ambazo wako kwa sasa kwa miaka mingine mitatu. Mengi zaidi ni kwenye awamu yetu ya pili baada ya kuchukua pumziko fupi.